Upatikanaji wa mafuta ya petroli na dizeli imekuwa ni changamoto ndani ya halmashauri ya wilaya ya Itigi, jambo lililofanya Itigi TV tupige hatua mpaka yanapouzwa mafuta yaani sheli. Lengo na dhumuni ni kujua ni sababu ipi ambayo inafanya mafuta yasipatikane.
Sababu ya kukosekana kwa mafuta binafsi naweza kusema kwamba siwezi nikajua vizuri, ila kwa maelezo ninayopata kwa madereva wangu ni kwamba mafuta aina ya petroli ndio changamoto kule, jinsi ya upakiaji na upatikanaji wake. Kwa hiyo baadhi ya madereva ambao walikuwa wanaletea mafuta hapa wanalalamika kwamba bwana, upakiaji wa mafuta aina ya petroli ndio unaoleta changamoto, kitu kinachopelekea petroli kuwa adimu huku kwetu. Kwa hiyo wao wamesema kwamba mafuta upatikanaji wake utakuwa vizuri au utapatikana vizuri pindi bei itakapofanya nini badilika. Kwa hiyo hivyo tunasubiria kuona, je, baada ya mabadiliko ya bei upatikanaji wa petroli utakuwaje?
Hata hivyo pia tumeweza kuzungumza na bodaboda ambao wanapatikana ndani ya halmashauri ya wilaya ya Itigi ili kuweza kuzungumza juu ya kadhia ambayo wamekutana nayo na ukosekanaji wa mafuta, wameathirika vipi kutokana na tatizo hili.
Haina shida ndugu zangu, yani kwa upande wa kwetu hapa, yani halmashauri yetu ya Itigi, tunaomba mameneja au viongozi wa masuala ya biashara za mafuta watuangalie na sisi, kwa sababu tunanyanyasika. Abiria unaweza ukambeba hapa mpaka hospitali, unaweza kumwambia shilingi 2,000 wakati mtu akishazoea shilingi 1,000. Haya leo tunauziwa mpaka sasa tuna karibu siku ya nne juu ya tano tunauza mafuta 6,000 mtaani. Haya, serikali iko wapi? Sisi kama sisi bodaboda tuna changamoto kubwa. Tushazoea wateja wetu na wateja kila mmoja ameshazoea kama sisi kuna moja na mbili na tatu tunafanya biashara ni vizuri kwa 1,000. Haya, leo hii mteja umekuja kumwambia 2,000 hawezi kukuelewa. Zaidi ya mameneja wa masuala ya mafuta watuangalie na sisi katika biashara zetu ndogo ndogo.
Afu abiria ukimwambia 2,000 hawezi akupi 2,000, anakuambia na 1,000. Umeona? Kwa hiyo nayo ni changamoto. Umeona? Na kingine yani mafuta ndio serikali yetu itufanyie mpango wa mafuta yasiwe yana nani yanapelea kama hivi, kwa sababu hii inakuja na tuasili sisi.
Kiukweli tuna changamoto kubwa, maana ukiangalia ikifika mwanzo wa mwezi inatokea changamoto, mafuta yanakuwa hayaji kwa wakati, alafu pia bei kama mitaani unavyoona zinabadilika. Kuna wengine wanauza 5,000, wengine shilingi 4,000, inakuwa changamoto. Ukimwambia abiria kwenda kati shilingi 2,000, anakwambia kati tunajua bei ni shilingi 1,000. Ukimwambia kuhusu mafuta anakwambia mimi situmii mafuta, mimi natumia usafiri. Ndio changamoto tunakutana nayo.
Kwa upande wa mafuta imekuwa changamoto kubwa sana, kwa sababu mafuta tunanunua lita 4,500 hadi 5,000. Abiria ukimwambia shilingi 2,000 anaona kama unamuibia. Ukimweleza hii hali halisi ya mafuta upatikanaji wake, anaona kama unamdanganya. Yani kwa hiyo tunaonekana sisi sio waaminifu sana, kwamba tunabadilisha sana bei, ila changamoto ni mafuta. Inatuumiza kwa upande wetu, kwa sababu tukinunua lita shilingi 4,000 au 4,500, mimi takiwa nibebe kwa 2,000, na mtu kwa 2,000 ukimwambia kaishazoea kwenda kwa shilingi 1,000 hawezi, hataki. Kwa hiyo inakulazimu uende kwa 1,000 alafu unajikuta unakula hasara. Yaani ina maana unakuta lita inaisha ya mafuta, umepata hela hiyo hiyo ya mafuta.
Nikiripoti habari kitaifa, Ramadhani Juma, Itigi TV.